Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa baad. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ambaye tutamzika punde hivi ni ndugu yetu Sheikh Muhammad Yahya, ambapo umri wake, matumizi ya umri wake sehemu kubwa imekuwa ni kumtumikia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa kusomesha au kwa kuswalisha, mpaka umri wake umemalizika katika hilo. Mimi ninayezungumza hapa, mwaka 1964 ndio nilikwenda madrasa, lakini nilipofika madrasa, miongoni mwa walimu waliokuwa wakigawiwa watoto wadogo wadogo wawasomeshe ni Sheikh Muhammad Yahya, yeye na kundi lake. Kwenye darasa letu lilikuwa ni moja, lilikuwa limegawanywa sehemu mbili kutokana na uchache wa vyumba. Mimi nilikuwa chini ya Mwalimu Saleh ambaye ni maarufu kwa jina la Mwaita, na darasa hilo alikuwa akishirikiana na ndugu yake Sheikh Ali Nasr. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao katika kipindi hicho wametusomesha ni Sheikh Muhammad Yahya na Sheikh Ali Nasr huyu hapa aliyopo. Ule uzee inaonyesha ni kama mashindano. Hata mtu akikuzidi katika umri humpati, lakini akiwa na umri mrefu utakuja kumkuta nawe uwe mzee. Kwa hiyo utaona kana kwamba kuwepo kwa Sheikh Ali Nasr wamekaa wazee wawili, lakini ni mzee aliyetangulia uzee kulinganisha na mimi. Kwa hakika Sheikh Muhammad Yahya, mimi nilipoondoka Dar es Salaam kwenda Arusha mwaka 1980 tulimkuta Ustadhi Muhammad Yahya ndiye imamu wa msikiti mkuu wa Juma, ambapo mimi ndiyo imamu hivi sasa. Katika shughuli zake alitoa da'wa na tablighi katika kijiji cha Nduruma, na huko akabahatika akapata mke akamwoa na akazaa naye. Baada ya hapo akaondoka kwenda kijiji cha Namanga. Kule alikuwa mwalimu na alikuwa imamu. Baada ya hapo akaondoka kwenda Dar es Salaam, huko akawa mwalimu, akawa imamu mpaka kifo kimemfikia. Ustadh Muhammad Yahya katika maisha yake alikuwa mara nyingine anafanya biashara, lakini biashara hazikumkubali kwa sababu alichaguliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afe katika tablighi na dawa. Muhammad Yahya huwa asirullahi fil ardh, kwa kazi aliyoifanya yeye ni teka. Alikuwa vitani, kama tunavyofahamu, ndani ya vita wanaoshinda ndio wanaowatekeni nyinyi.
Sasa Muhammad aliyemteka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuitumikia dini yake, na Muhammad Yahya katika kipindi chake hiki cha mwisho mwisho amepata maumivu ya kuumwa muda mrefu. Hayo yote ni kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili asiweze tena kutoka kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu, abaki mpaka kufa kwake. Muhammad Yahya, kwa namna tulivyoishi naye, tuliishi na mtu ambaye atatuhu alwaridatu alilahiyya, yalikuwa yanamjia mauidha na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayomzuia kutoka katika kumtumikia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo huwa ni bahati ya yule aliyechaguliwa ni Mwenyezi Mungu kufa katika kazi anayoitaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Muhammad Yahya baada wurudi alwaridat alilahiyati ilayhi sakana wa radiya fi alkhidmati lillahi subhanahu wa ta'ala hatta tawaffahu Allah. Shekhe letu huyu baada ya kutoa juhudi yake kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimridhia katika kwamba afe ndani ya kazi hii, na ilivyo kawaida kama alivyosema Ibn Ataillah, mata waradat alwaridatu alilahiyatu ilayk hadamat ma alayk, yakikujia warida. Warida ni mapenzi, ni nguvu, ni shauku anayoitia moyoni mwa mja wake, akajikuta anapenda mambo ya kheri. Na sote sisi hapa kwa bahati nzuri tunazo hizo waridat, na zinakuja kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu akupe kiasi gani mpaka upende mambo ya dini, mpaka upende kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande wake yeye zilimjia waridat, nguvu, mapenzi, hamu aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wake, mpaka akachungwa chungwa ndani ya ulimwengu unaopenda raha, ndani ya ulimwengu unaopenda mali, lakini yeye akachungwa chungwa ni Mwenyezi Mungu mpaka amekufa ndani ya kazi hiyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi tuliobakia alete waridatu ilaina, alete nguvu na mapenzi yatakayotuwezesha kuendelea kuipenda dini ya Mwenyezi Mungu na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile wakati hauruhusu kusema mengi, lakini kwa nukta hiyo chache, Muhammad ibn Sheikh Yahya sisi ni mwalimu wetu, ni mzee kama nilivyotangulia. Ule uzee ni kama kukimbizana, ukiwa huendi sana basi watakuja watu wakupite kwenye uzee. Kwa hiyo ukionana naye utadhania yeye ni kama mtoto wetu au ni kaka yetu, kumbe ni kaka yetu aliye na daraja kama lau angelioa moja kwa moja angeliweza kumzaa mtoto mwenye rika kama hili letu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru aliyetuwezesha kuweza kufika katika marika ya watu ambao wamekamatwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mpaka wakawa ni mateka wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishakuwa ni teka wa Mwenyezi Mungu, maana yake bahati yako katika kwamba umo ndani mikono ya salama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atufikishe umri kama wa Sheikh Muhammad Yahya, na kama hatutaufika hicho kiwango tutakachokuwa nacho alitukadiria Mungu, atufanye tuwe ni mateka wake katika kuitumikia dini yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.